Somo letu linasema faida. Faida kama faida. Tunaposema faida ni kitu ama jambo la kufurahisha unalolipata baada ya kufanya kitu fulani, tunakiita faida. Yaani umenunua kitu cha 200 ukauza 300, ile kitu cha juu ulichokipata tunakiita faida. Lakini na tafasiri nyingine ya neno faida ni jambo linaloongeza thamani ya kitu. Kitu kilikuwa kinauzwa 200 kikawa kinauzwa 500, maanake umekiboresha, kimeongeza thamani, tunaita faida pia. Lakini kitu kingine tunaposema faida, inamfanya mtu aendelee mbele. Yaani faida unapoipata inakufanya usonge mbele. Kama ulikuwa una thamani ya kitu kidogo, unapopata faida maana yake inakufanya usonge mbele. Kwa lugha nyingine unaweza kusema faida ni kile kinachomuinua mtu na kumpa hamasa ya kusonga mbele, tunaita faida. Lakini kinyume cha faida ni hasara, yani loss. Ama hasara haimpi mtu kusonga mbele, na wala hasara huwa inamkatisha tamaa mtu kusonga mbele. Nimeona watu wengi ambao wanaingia hasara nzima nzima. Kwa hiyo kwenye maisha yetu lazima uanze kujifunza kuhesabu faida na hasara, kwamba hiki ninachokifanya ninapataje hasara. Hebu tuangalie maandiko matakatifu, Mathayo 19 na ule mstari wa 27 hadi 29, ambapo kulikuwepo na mazungumzo ya wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe, na ndipo sasa katika yale mazungumzo wakawa na jihoji kama mazingira ndo haya, atakayeingia mbinguni ni nani? Na ndipo sasa Petro akamuuliza huyu Bwana Yesu, akamuuliza ile 27, anasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Wanazungumza habari ya kitu gani watafaidika nacho, eh? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kuulisi uzima wa milele. Ukifuatilia haya mafungu mawili hapo, Bwana Yesu alisamalize faida tano za nguvu kutoka kwenye mafungu mawili. Alitaka kuambia faida za kumfuata yeye, alizisamalize pale kwenye ile mistari miwili tu, na zilitokea faida tano ukizifuatilia pale, nazo nitazielezea. Lakini lazima tuanze kujiuliza, jambo ambalo ninalolifanya hivi ninafaidika nalo nini? Linanifaidisha nini? Lazima ujifunze kuhesabu faida za hili jambo. Ninakuja kwenye maombi napata faida gani? Ama ninaacha maombi ninapata faida gani? Lazima uanze kuhesabu. Kama nimeamua kuokoka ninapata faida gani? Lazima uanze kuhesabu, eh? Ninadanganya hiki ninachokidanganya, faida nayoipata ninafaidika na nini? Eh? Ninainua kiburi ama ninajenga kiburi, faida yangu ni nini? Lazima uanze kukaunti faida, lazima uanze kuhesabu faida. Maisha lazima uhesabu faida, na ndipo unaweza ukasonga mbele. Kama ni mtu ambaye labda anafanya uzinzi, nafanya huu uzinzi, lakini faida yake napata nini? Kama ukipata faida, endelea vizuri kabisa, tena kwa moto mwingi, utafaidika kweli kweli. Lakini lazima uanze kukaunti faida kwenye maisha. Kama ninakaa hivi sawa, ninaishi hivi sawa, lakini faida yake ni nini? Naweza ukamkuta mtu ameokoka kanisani miaka 10, 20, bado anatongoza wasichana, naye lazima ajiulize, hivi profit yake napata nini? Ukiona akili inakuruhusu zipo faida za kufa mtu, basi ibidi atie hamasa ya kusonga mbele. Lakini lazima tuanze kuhesabu faida. Kama ninafanya haya mambo, faida yangu ni nini? Kama alivyojiuliza hapa nani Petro anajiuliza, hivi napata faida gani ya jambo hili ninalolifanya? Lazima uanze kuhesabu faida.
Lazima uhesabu faida. Kwa nini ninafanya hiki ninachokifanya? Utakapozipata zile faida zitakupa hamasa ya kusonga mbele. Haya, lazima ukikosa faida basi unaanza kujihoji, sawa, ninachokifanya sawa, ehe, nafanyaje? Niendelee ama nisiendelee? Ukiona kuna hamasa ya kuendelea kwa sababu kuna faida lukuki, basi unasonga mbele kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alizozisamalize huyu Bwana Yesu katika ile mistari miwili utakapofuatilia, mimi nilifuatilia zikapatikana tano. Faida ya kwanza ya alizozitaja Bwana Yesu katika mistari ile, Mithali 19 hadi Mathayo 19 mstari wa 27 hadi 29. Faida ya kwanza ya kumfuata Bwana Yesu, uhakika wa kushinda ulimwengu wa dhambi. Tunapomfuata Bwana Yesu tunakuwa na uhakika wa kushinda ulimwengu wa dhambi. Dunia inawayawaya, inayumba yumba kama machela, tayari imeshamwacha Mungu mbali sana. Na ukifuatilia sasa hivi watu wako tayari kuogopa mimba kanisani, ila sio kuogopa uzinzi kanisani. This is stupidity. Yaani mtu yuko tayari afanye mambo ya kipumbavu, haogopi kwamba ataikosa mbingu, haogopi kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo imeshaharibika. Lakini faida hiyo ni moja aliitaja. Lakini faida ya pili, uhakika wa kuingia mbinguni. Alisummarize pale. Ukisoma tu kwa utulivu kwa Roho Mtakatifu utaona kumbe faida nyingine ya kumfuata Bwana Yesu, tunakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni. Sasa lazima unaanza kucount faida, lazima unaanza kuhesabu faida. Lakini faida nyingine aliyotaja ya tatu, mamlaka. Kibali cha kuhukumu na kuamuru, nanyi mtawahukumu, yani mtaamuru. Tayari hapo yale ni mamlaka ambayo tunapomfuata Bwana Yesu tunapata mamlaka. Lazima uanze kuhesabu hizo faida, mamlaka ambayo. Ndio maana tunapoombea hata mapepo tunasema kwa jina la Yesu toka, nayo yanatoka. Kwa nini? Tumepewa mamlaka tulipomfuata Bwana Yesu. Eh? Lakini faida ya nne ambayo alitaja pale ni kutajirishwa, yani kupokea maradufu. Mtapokea mara mia, yani mara mia, yani mara zaidi na zaidi. Unapomfuata Bwana Yesu unatajirishwa maarifa, unatajirishwa ufahamu, unatajirishwa rohoni, unatajirishwa, lakini pia mwilini unatajirishwa. Ila tu ni jinsi gani wewe umekaa na huyu tajiri wa kwanza duniani na anayetutajirisha zaidi kuliko vyote. Wapo matajiri wengi sana katika historia ya Biblia ukifuatilia. Zipo faida za kumfuata huyu Bwana Yesu. Lakini alitaja faida nyingine ya tano ni kurithi uzima wa milele. Alitaja mwenyewe katika yale mifungu hayo, ukisoma kwa undani kabisa. Kwa hiyo hizo ni faida alizozisamalize Bwana Yesu. Ukinifuata mimi utapata moja, mbili, tatu. Na hizo ndizo faida ambazo hata mimi na wewe lazima tuzijue. Unaweza ukaona shangaa mtu mmoja anakujaga tu kanisa, tunaendaga tu kanisani, ila haelewi kwa nini anaendaga kanisani. Zipo faida nyingi sana za kumfuata Yesu, na baadhi yake alizitaja kwa kusamalize mambo kama hayo. Ibrania 11 mstari wa 24 hadi 25, ninaomba nisome tena. Anasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Eh? Tayari alianza kuhesabu faida. Ni heri nikapate hasara kwa Yesu kuliko kupata hasara ili hali najifurahisha katika maisha ya dhambi. Lazima uanze kuhesabu faida ninazozipata. Musa alikataa alipokuwa mtu mzima. Na ukiona mtu amekataa dhambi, kuishi maisha ya dhambi, yule amekuwa mtu mzima kwenye ufahamu wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wana miaka 200 au miaka 100 lakini bado ni wachanga kiroho na hadi wameokoka miaka mingi. Ana kilo ngapi? Unajua mtu ambaye anazini labda kanisani ana kilo ngapi za kiroho yule, ukifuatilia 0.00 something. Yaani pamoja na neema ya Yesu alivyotupatia, lakini bado mtu atoka kwenye mstari, maana yake ni 0.00. Kwa lazima uanze kuangalia. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, alikataa, alitambua, akaanza kuona haya maisha ya kujiendelea kujifurahisha huku Misri katika dhambi ni heri niachane nayo kabisa, maana mwisho wa siku ninapotea, ninapotea kweli kweli. Lazima na mimi na wewe lazima tuanze kuhesabu faida.
Kwa sababu tumeshakuwa watu wazima na tumeshapata ufahamu ya kwamba hakuna namna ya kuendelea kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Fanyika kuwa Musa. Musa wa leo ni mimi na wewe, ambaye unaamua kukataa maisha ya kujifurahisha katika zinaa, katika dhambi na katika makosa ambayo hayampendezi Mungu, ili uweze kurithi uzima wa milele vizuri vizuri. Lazima uanze kuhesabu. Usipohesabu faida, utaanza kujiuliza nini tatizo sasa. Utaanza kwenda unafanya fanya tu, yaani watu wanafanya fanyaga tu bila kuelewa hapa anapata faida ama anapata hasara. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, lazima tuanze kuhesabu faida katika jambo tunalolifanya, na ndipo Mungu atakuwa tayari kutuinua zaidi. Usipoweza kuhesabu faida, unaanza kujiuliza hivi, kuna faida gani ya kuacha wokovu? Ukipata faida zipo nyingi, basi acha wokovu. Kuna faida gani ya kuendelea kuhamia kwenye maombi? Ukipata faida zipo nyingi, basi kaza buti, maana inakusaidia na ikupa faida za kutosha. Kama hawezi kuhesabu faida, utaishi maisha ya kijinga, kwa sababu huwezi kuelewa. Na kuna watu wanafanya mambo ambayo hayana hekima. Kwa nini? Kwa sababu hajakaa kaangalia faida yake ni nini. Hivi lazima hesabu faida, lazima hesabu faida, ninachokifanya hiki faida yake ni nini? Eh? Kuona mtu amekuwa mbishi, yani amekuwa mkaidi, labda mke wa mtu amekuwa mkaidi, alafu ameanza uzinzi, anakuwa anatoka nje, anahesabu faida, hesabu faida, bado utakuwa ni kifungo ambacho kinahitaji neema ya Yesu sana. Naomba tusimame. Kwa hiyo lazima tuanze kuhesabu faida, lazima anze kukaunti faida. Hiki ninachokifanya ninapata faida gani? Hiki ninachokifanya ninapata faida gani ambayo mimi naipata?